Kampuni ya teknolojia hapa Marekani Apple imezindua simu mpya ya iPhone 13 pamoja na iPad ndogo na saa mpya ya mkononi, ikipanua wigo wake katika teknolojia ya mfumo wa 5G, lakini bila kupandisha bei ya vifaa hivyo ikilinganishwa na muundo wa simu ya awali iPhone 12 na iPad iliyotangulia. Kwa mengi zaidi nampisha ripota wetu wa masuala ya teknolojia na sayansi na biashara BMJ Muriithi ili atuarifu.
We are thrilled to introduce our next generation of iPhone.
iPhone 13, mini pad na saa hiyo zote zinatumia chips zenye kasi kubwa na kamera zilizo na uwezo wa kupiga picha bora zaidi kuliko simu na iPad za awali za kampuni hiyo. iPhone 13 itakuwa na chip mpya inayoitwa A15 Bionic itakayoiwezesha kwa mfano kutambua wakati kamera yake yenye nguvu inaelekezwa kwenye maandishi, kubadilisha focus yake wakati mtu anapiga video kwa kutumia kamera hiyo. Apple imesema kwamba iPhone 13 itakuwa na uwezo wa kipekee wa kupokea signal za 5G na pia vifaa vingine vya redio vitakavyoiwezesha kuwa na kasi kubwa, na itakuja kwa rangi tano tofauti. Na hata ingawa kampuni hiyo ya Apple yenye makao yake makuu mjini Cupertino, California, haikutangaza uzinduzi wa vifaa vikubwa au hata uwezo mkubwa zaidi wa vifaa vyake ikilinganishwa na uzinduzi wa miaka iliyopita, wachambuzi wanasema wateja ambao walikuwa wanatumia miundo ya zamani ya simu zake kama iPhone X huenda wakakimbilia kununua simu hiyo mpya na vifaa vingine. Bob O'Donnell ni mkuu wa kampuni ya utafiti wa teknolojia ya Technalysis.
I thought the iPhone 13 was pretty much what everybody expected it to be. It was
Unajua, nilifikiri iPhone 13 ilikuwa tu vile kila mtu alitarajia iwe.
performance of the A15 chip,
Ilikuwa ni kuimarisha uwezo wake wa kutumia chip aina ya A15.
camera capabilities,
Ilikuwa ni kuimarisha uwezo wake wa kamera na kurefusha maisha ya betri yake.
all things that you
Vitu vyote vya msingi ambavyo ungependa.
but it wasn't a lot of the that
Hata ingawa sio mabadiliko mengi sana waliyofanya, kumbuka watu daima wanabadilisha simu zao.
puts out albums every year, and some albums are hits and other ones are just fans love them.
Kwa hivyo watu wengi walio na iPhone X za awali watasema, wajua nini? Wakati umewadia wa kununua iPhone 13.
Kama njia ya kuwavutia wateja, makampuni ya mawasiliano ambayo hushirikiana na Apple katika utoaji huduma tayari yana viashiria vya kuwapunguzia bei watumiaji wa vifaa hivyo, huku msimu wa likizo wa mwisho wa mwaka ukikaribia, ambapo inaelezwa kwamba kuna hata uwezekano wa kampuni ya Apple kupeana simu na iPad hizo bila malipo kwa baadhi ya watu kama uhamasisho kwa wateja wake kupitia kwa makampuni hayo ya mawasiliano, mradi tu mteja anarudisha simu au iPad yake ya zamani. Na je, bei yake ikoje? Simu hii itaanza kuuzwa kwa dola 699 huku iPhone 13 Pro ikianza kuuzwa kwa dola 999 na Pro Max kwa dola 1099. Aina zote za simu hiyo zitaanza kuwafikia wateja tarehe 24 mwezi huu.
You can order it today and it will be available.
Kampuni hiyo pia imezindua iPad ndogo iitwayo Mini Pad yenye uwezo wa kuwasiliana vyema na mfumo wa 5G na muundo uliorekebishwa ambao unaifanya ionekane kama aina ya hali ya juu ya iPad Air au Pro.
So this is the all-new iPad featuring a brilliant Liquid Retina display, super fast performance, new cameras front and back, center stage.
Na mwisho, saa mpya ya Apple sasa ina uwezo mkubwa wa kiteknolojia ambapo mbali na kutekeleza majukumu ambayo saa za awali zilikuwa zikitekeleza, mwenyewe sasa anaweza kuwasiliana na vifaa vingine kwa urahisi. Wakati wa uzinduzi huo, hisa za kampuni ya Apple zilikuwa zimeshuka bei kwa asilimia 1.6. Wachambuzi wanasema kwamba baada ya kuanza kuuzwa kwa vifaa hivyo, thamani ya hisa zake huenda ikapanda. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.